Fausta Tesha mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa kijiji cha Mero, kata Kirua Vunjo Mashariki, wilaya Moshi Vijijini, anadaiwa ameuawa kwa kuchomwa kisu na mume wake, huku mtoto wake mwenye umri wa wiki 2 naye akichomwa na kisu tumboni na mwanaume huyo baada ya kuhisika kichanga hicho kimezaliwa nje ya ndoa. Inaelezwa kuwa mwanaume huyo alifika nyumbani kwa wakwe zake kwa lengo la kutaka kulala kama ilivyokuwa imezoeleka kwa wanandoa hao kulala eneo hilo, lakini baadaye mwanaume huyo aliwafungia wakwe zake chumbani walipokuwa wamelala na kuamua kufanya tukio hilo na kutokomea kusikojulikana. Baba mzazi wa marehemu ameiambia Gadi TV kuwa mtoto huyo wa siku 14 amejeruhiwa kiasi cha utumbo kutoka nje na kwa sasa anaendelea na matibabu katika hospitali ya KCMC. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro katika ripoti yake kwa vyombo vya habari limethibitisha kutokea kwa tukio hilo lililotokea Februari 22, 2023. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Kamila Mbwana.
Nilikuwa nyumbani hapa muda wa saa 6 usiku, akatokea mumeke na marehemu, akaingia ndani huko mlango wa nyuma hapa hivi, niko kwenye mlango wa hapa hivi. Alivyoingia huko nikawa nimelala ile saa 6 usiku, mtoto akasema baba, nimepigwa visu. Tukatoka sisi sasa, baadaye tunataka tutoke nje, yule aliyekuwa anampiga visu akawa amefunga mlango kwa nje, komeo akawa amefunga, komeo yule hapa amefunga kwa nje. Sasa tunataka tutoke nje, tunavuta mlango haufunguki. Sasa kuna mdogo wake alikuwa amelala hapo kwenye kitanda cha kwanza, akatoka nje kwa kurupana ile, akatoka nje, tukamuita Levina, akasema baba, hebu fungua mlango, naogopa mama. Nikamwambia fungua mlango, akafungua mlango chap, tukatoka nje. Bahati nzuri tukakuta mtoto marehemu huyo sasa hivi ametoka kwenye chumba chake cha mwisho kule, anakimbilia nje, akaanguka mlangoni hapo. Bahati nzuri sasa tulivyotoka nje sisi, akaanguka hapa barazani hapa akiwa na hali ya kupigwa na kutiririka damu.
Akiwa na hali gani?
Mtoto wangu binti analala hapo ambaye anasoma form 2 Pakula sekondari, akasema baba, wakati nakurupuka nimekutana na Agusti. Agusti ndio amemuua dada yangu. Akamuuliza, shemeji, mbona umemuua dada yangu? Bahati nzuri akakimbia. Basi tumetoka sasa tukakimbizana naye tukazunguka nyuma hivi. Sasa tunaona tukikimbizana na yule mtoto wangu bado yuko anavuja damu huku, tukamkimbilia marehemu ili tumwoshe hospitali angalau apate nini tiba.
Wakati amechomwa visu vya sehemu gani?
Amechoma kisu cha hapa kimoja, hapa kimoja, hapa kimoja, kule kwingine hatujaangalia, na hapa kimoja na hapa kimoja. Sasa kule kwingine hatukuangalia. Ila leo tulipoenda kule mochwari tukamkuta amechoma visu 8.
Kawaje sasa hiyo usiku?
Usiku sasa sisi tunakimbizana tutafute ambulance ya kumkimbiza hospitali. Tukampigia driver ambulance wa hospitali ya St. Monica. Akasema sipo karibu. Tukatafuta bodaboda. Bodaboda ilifika hapa tukampata ushirikiano mara moja, tukamweka kwenye bodaboda ile akimbizwa wapi? St. Monica hospitali. Alipofika pale hospitali ya St. Monica, madaktari wakasema marehemu huyu mtoto ameshakufa, ambaye ni yule mtoto wangu sasa ameshakufa. Hasa bahati nzuri yule mjukuu mama mke wangu mimi akaenda akamchukua ndani huko alikokuwa analia, akamleta nje, akawa anambembeleza. Sasa mke wangu akasema labda amekojoa ndio maana mtoto hataki kufanyaje, kunyamaza. Akasema ngoja nimuingize ndani nimbadilishe labda pampasi ile, nimbadilishe pampasi nyingine. Kuingia ndani, alipomfunua akuta utumbo mtoto huko nje. Kumbe alipomaliza kumuua mama yake alikuja kumchanja yule mtoto, tumbo katoka nje. Mke wangu ananiambia, mume wangu, mnatazamia yule kuna mtoto huyu na yeye ameshakufa, kwamba utumbo huko nje wa mtoto. Nikamwambia msishike utumbo, uacheni kama uli, shikeni na kanga. Bahati nzuri nikapiga simu, bodaboda ikaja. Huyu mama akakimbilia St. Monica, tukamkimbiza mtoto St. Monica. Na mimi nikaona nisikae hapa, nikakimbia St. Monica. Kufika St. Monica, daktari akasema mtoto huyu hatutamweza, hebu tumtransfer kumpeleka wapi? KCMC. Tukapewa ambulance pale, mke wangu nikamwacha pale, mimi nikatoka na ambulance nikaenda KCMC pamoja na mwenyekiti wa kitongoji. Tukafika KCMC, mtoto akapokelewa, akaingizwa wodini, wakamfanyia utafiti wa kurusha ule utumbo na kushona. Baadaye wakaniambia mtoto ameshashonwa, ila kesho Nataka tuletee PO3 ya polisi kwamba ile mtoto ahudumiwe vizuri. Nikamwambia hamna shida. Wakanipigia simu leo. Nikamwambia PS3 nakuja sasa hivi. Nikamtuma ndugu yangu mdogo wangu mimi akapeleka PS3 kule KCMC. Alifika KCMC akapokelewa, PS3 ikajazwa. Baadaye wakanipigia simu. Akaniambia ile PS3 imeshajazwa kila kitu, mtoto ameshatolewa kule theater, yuko kwenye wodi za kawaida za mtoto, anaendelea vizuri sasa hivi. Kama namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa mtoto yuko salama,
Yuko salama mpaka sasa hivi. Ila mama yake ndio yu ashakufa.
ashafariki.
Kwa muda huu sasa hivi jioni hii polisi himo kanipigia simu, tunaenda kufanya postmortem tuchunguze ile mtu yule marehemu ameuawa na nini. Basi tukaenda St. Monica pale, wakafanya uchunguzi, wakabaini kwamba amepigwa na kitu chenye ncha kali. Ilipomtoboa, maana ametobolewa hapa hapa, yani kilichomuua zaidi ndio tumbo alikochana ukatoka nje. Na kile kisu kilichompiga hapa kwenye ziwa ndio kilichomfanyia kwamba ile damu ikavunya, kwamba kile kisu kiliingia kikachana moyo. Kilichomuua mtoto wangu ni kile kisu kilichokuja kumchoma kwenye moyo hapa ndio kilichomuua zaidi. Daktari akasema achana na kitu cha moyo. Kilichomuua zaidi ni ule utumbo ulivyochanika.
Tutuarifu kidogo, ilikuwaje mke akaja kuishi kwako ile hali kwamba alikuwa ameolewa na hadi mume wake akamfuata hapa
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Mume wake walitengana kidogo na mke wake. Baadaye yule bwana akarudi akamwambia mke wangu, tumekosana lakini naomba
kajuzi?
mke akamwambia hii bodaboda usiondoke nayo, kama unaenda kutafuta maisha huko, hii bodaboda iache hapa, ihudumie hii familia unayeniachia. Angalau tafuta mtu akuletea hata shilingi 5,000. Yule bwana akaona usiku akaiba ile bodaboda akaondoka nayo kwenda Tanga. Akakaa Tanga akachimba madini kule we. Akarudi mwezi wa 11 akaja hapa nyumbani. Basi tukakaa naye hapa kama mtoto wangu. Maana umeoa mbali, mtoto akija kusalimia utamfukuza? Hapana. Nikampokea kama mtoto wangu. Akaniambia baba, nikienda kule kwa wazazi wangu hata aliona wazazi, naomba nikae hapa, ninakaa kama siku mbili tatu nitaondoka. Akakaa kama wiki moja. Akaenda kwa wazazi wake akakaa, akarudi hapa akaniambia baba, kesho naondoka kwenda wapi? Kwenye kazi zangu kule Tanga. Nikamwambia hamna shida mwanangu. Umeshagana na mke wako? Ndio. Mnaendelea mnafanyaje? Akaniambia baba, mimi naenda kule nitafute 100. Ili nimchukue mke wangu, nitafute mahali kiwanja tu nijenge, maana kule nyumbani hata aliona na wazazi. Nikamwambia na shida. Nikamwambia mke wako ameniachia tangu huu ni mwaka umeisha, huu ni mwaka wa pili. Je, niendelee kumtunza mke wako na watoto wako? Nikamwambia baba usiogope. Mimi chochote kitakachopatikana baba nitakugawia. Mimi ni mtoto natafuta, wewe ni baba yangu na kuheshimu kama ulivyomheshimu mtoto wako. Nikamwambia na shida. Akaondoka akaniachia watoto wale wale. Watoto hawa wawili, ambaye ni huyu hapa na huyu aliyeshikwa hapa mkononi. Basi nikaendelea kulelewa wajukuu zangu na mke wake. Mwezi wa 11 alipofika hapa akakaa hapa kama siku, akaondoka.
Akakaa akafikia kwako.
Akafikia kwangu. Na alikaa hapa wiki moja.
Kwa anafika kwako analala chumba ambacho kiko karibu.
Wanalala na mke wake chumba cha mwisho kule.
Naona analala hapa hapa.
Mimi chumba changu ni hichi hapa.
Yeah, okay.
Kwa hiyo akishakuja anapita hapa na chumba kingine hapa anapita anaenda kulala na mke wake huko.
Kwa maana nyingine analala ukweni.
Analala ukweni.
Sawa.
Nikasema nisimfukuze mtoto, huwezi kumfukuza.
Sawa.
Maana mtoto amekuja kwako, huwezi kumfukuza.
Ndio.
Akakaa hapa, wakakubaliana na mke wake, akanyoa virago vyake, akaondoka. Alivyo kabla hajatoka hapa akamwambia mke wangu, sina nauli ya kwenda kule, nitafanyaje? Mke wake akajigusa gusa, akampa hela kwenda nauli ya kwenda wapi? Tanga.
Tanga. Mwezi wa 11.
Akachukua. Mwezi wa 11 huo.
Okay.
Kijana akanyonya virago vyake Tanga. Akafika kule akakaa kama wiki mbili hivi. Baada ya wiki mbili akampigia mke wake akamwambia, mama, huku hali haijawa vizuri, sina hela kula, nifanyeje? Mke wake akajipiga piga akamtumia shilingi 20,000. Japo atuambii, lakini unajua matumizi ya mume na mume na mke huwezi kuingilia.
Ndio.
Mimi atuambii, lakini tunajua amesha kuna mali amepitia akamtumia yule.
Tumekaa juzi juzi hapa, akanipigia simu, baba ye, nafanya juu chini, nakuja hapo mzee, nije niwasalimie watoto wangu, nijue tunafanyaje. Nikamwambia na shida, karibu sana.
Wakati huo amejifungua huyo mwanaume.
Ashajifungua tarehe 9.
Ameshajifungua.
Ashajifungua.
Mtoto wa mwanaume huyo huyo.
Mimi sijui. Hata kama ni mwanamume mwingine, wewe umeshamteleza mwanamke miaka 2, nitajuaje mimi? Mimba ni ya kwako.
Kwa hiyo wewe kujua kama mimba ni ya
Mimi sijui. Maana sijui mimba ni ya nani.
nani? Okay.
Maana washaoana, nitajuaje mimi?
Ndio.
Na nimemwaga vizuri mtoto wangu, nifanya sendoff, nikamwaga nikamwambia take away, kafunga harusi yao vizuri, wakaenda nyumbani kwao.
Okay. Ndio.
Basi ni Ijumaa hiyo sasa.
Sasa akafika.
Akafika nyumbani kwa wazazi wake kule juu. Sio kwangu, alishukia kwa wazazi wake. Akamekaa kule. Jumapili niko hapa nyumbani, nimefika, nimetoka kanisani tu nikafika hapa nyumbani, mtoto wangu ananiambia baba, mume wangu amesema anakuja kunisalimia. Ambaye ni Jumapili sasa.
Jumapili.
Tukasubiri Jumapili. Hamna mtu. Jumatatu hamna mtu. Jumanne hamna mtu. Jumatano hamna mtu. Leo Alhamisi. Jana sasa usiku
Jana Jumatano.
ndio anakuja kufanya nini? Mauaji haya kumuua mke wake.
Sababu
Ni kwamba yule mtoto sio wa kwake.
kwamba mtoto sio wa kwake.
Nikajiuliza kuna sheria inayosema kwamba mke akizaa mtoto ambaye sio wa kwako ni sheria kumuua.
Hapana. Unachotamani sasa hapo huyo kijana?
Nachotamani mimi aje yule kijana achukue maiti yake akazike kule kwao.
Okay. Tofauti na hapo hapana.
Hapana. Babake akija nazika mtoto wangu. Na kule polisi nishaandika hivyo.
Kwamba utazika mtoto.
Ndazika mtoto wangu.
Kwani wao wanasemaje kule?
Tangu nimetumia tangu saa 4 mpaka sasa hivi hakuna mtu kuja kuniuliza. Unajua ndugu yangu, mtoto wako ameolewa au ameoa. Je, kule wakweni umefiwa? Haikukuuliza kwamba kuna tatizo gani limetokea hapa? Sasa atakuja kukuulize. Mpaka sasa hivi hakuna aliyejitokeza kule kuja kuniambia, hebu ndugu yangu, mzazi mwenzangu, tatizo gani limetokea hapa nyumbani kwako? Mpaka sasa hivi hamna. Je, leo ni nyanyua maiti niwapelekee kule kwao? Hapana. Haipo.
Kwa swala ni kuzika sasa.
Swala lilikuwa hapa sasa hivi ni kuzika.
Swala la wewe kutaka serikali ichukue sheria juu ya yule mtu aliyetenda hilo, unasemaje?
Liko pale pale.
Kwamba
Akamatwe, kitendo alichokifanya sio kizuri mbele ya jamii inayozunguka duniani hapa. Hivi angenikuta mimi angeniacha? Kama sio kufunga mlango ningetoka mimi, angekutana na mimi na ile panga nilikuwa nalo na kile kisu, angeniacha mimi, si angeniua?
ulipata kumshuhudia akiwa na vifaa gani?
Alikuwa na kisu, panga na malapa kaacha hapo.
Vyote aliweza kukimbia navyo, vingine.
Aliviacha hapa vyote. Hakuna kitu alichondoka hata kimoja.
Mimi naitwa Joseph Bazili Samki, mwenyekiti wa kijiji cha Meru. Ni kweli pamekuwa na tukio mahali hapa katika mji huu, na hata mimi si kwamba nipo mbali sana, nipo maeneo ya karibu, ninaishi maeneo ya karibu. Kelele hizo zilisikika na ilikuwa ni usiku kwenye kama saa 6 hivi, saa 6 usiku. Ni tukio ambalo linakiuka sheria na haki za wanadamu, kwa sababu hata kama walikuwa wamewahi kupishana kauli na mke wake au wakakosana, lakini asingeweza kuchukua sheria mkononi kumtoa uhai. Kwa hivyo tu ni swala ambayo basi tunajaribu kutoa ushauri, tunajua halitakomea hapo, na wengi bado wataendelea kukasirishana, kuchukizana, lakini ni kufuata taratibu za kisheria, tusinyakulie sheria mkononi. Hivyo mimi tamko kama tamko nalosema ni huyo kijana afuatiliwe na akamatwe na afikishwe kwenye vyombo vya sheria.